Katika mkutano wake wa 154 uliofanyika leo siku ya Alhamis tarehe 13 Julai 2023 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo Zanzibar, Baraza la Mitihani limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya Form 6 kidato cha 6 pamoja na ualimu katika ngazi ya cheti na ngazi ya stashahada, diploma ya ualimu wa sekondari. Naomba niongelee kuhusu usajili na mahudhurio ya watahiniwa wa mtihani wa kidato cha sita. Jumla ya watahiniwa 106,883 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita, wakiwemo wanawake 47,340 sawa na asilimia 44 na wanaume 59,543 sawa na asilimia 56. Kati ya watahiniwa wote waliosajiliwa, watahiniwa wa shule yani school candidates walikuwa 96,858 na watahiniwa kujitegemea yani private candidates walikuwa 10,025. Jumla ya watahiniwa 105,577 sawa na asilimia 98.8 walifanya mtihani huo. Kuhusu ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6,329 walisajiliwa, wanawake ni 3,542 sawa na asilimia 56 na wanaume ni 2,787 sawa na asilimia 44. Kati ya watahiniwa 6,329 waliosajiliwa, watahiniwa 6,281 walifanya mtihani. Idadi hiyo inafanya mahudhurio kuwa ni asilimia 99. Kuhusu mtihani wa ualimu wa stashahada, jumla ya watahiniwa 1923 walisajiliwa, wanawake ni 799 sawa na asilimia 42 na wanaume ni 1124 sawa na asilimia 58. Kati ya watahiniwa wote hao, watahiniwa 1906 sawa na asilimia 99 walifanya mtihani. Matokeo mtihani wa kidato cha sita. Baada ya kupata takwimu za usajili na mahudhurio, naomba sasa tuongelee matokeo, hasa tukiangalia ufaulu wa jumla. Kati ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa kidato cha sita 2023, jumla ya watahiniwa 96,010 sawa na asilimia 99.9 ya watahiniwa wamefaulu. Mwaka 2022 watahiniwa 84,404 sawa na asilimia 99.87 walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 0.03 ikilinganishwa na mwaka jana. Sasa huu ni ufaulu wa jumla. Kuhusu ubora wa ufaulu, kwa kuangalia madaraja, jumla ya watahiniwa 95,442 sawa na asilimia 99.3 wamepata ufaulu mzuri, kwa maana daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Kati ya madaraja hayo matatu, division 1, 2 na 3, watahiniwa wengi wapo katika ufaulu wa daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo daraja la kwanza ni watahiniwa 36,527 sawa na asilimia 38, ambao wana wastani wa ufaulu kati ya gredi A na C sawa na wastani wa alama 60 hadi 100. Daraja la pili ni jumla watahiniwa 44,312 sawa na asilimia 46 wenye wastani wa ufaulu wa gredi D sawa na alama 50 hadi 59. Hivyo kwa daraja la kwanza na daraja la pili tuna jumla ya watahiniwa 80,839 sawa sawa na asilimia 84. Mwaka 2022, yani mwaka jana, watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 83,877 sawa na asilimia 99.24. Hivyo pamoja na kuongezeka ufaulu wa jumla kwa asilimia 0.03, hata ubora wa ufaulu umeongezeka mwaka huu kwa asilimia 0.06 ikilinganishwa na mwaka jana. Hata hivyo, kwa kuzingatia jinsi ubora wa ufaulu wa madaraja ya kwanza hadi daraja la tatu ni mzuri zaidi kwa wanaume ikilinganishwa na wanawake kwa tofauti ndogo ya asilimia 0.12. Kwa daraja la kwanza pekee, wanaume wamefaulu vizuri zaidi kuliko wanawake, ambapo wanaume wamefaulu kwa asilimia 41 na wanawake kwa asilimia 35.
Kuhusu ufaulu wa jumla kwa kuzingatia tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi za lugha, sanaa na biashara na uchumi, watahiniwa wake wamepata ufaulu wa daraja la kwanza na la pili kwa asilimia kati ya 91.3 hadi 92.82. Na katika tahasusi za sayansi watahiniwa wamefaulu daraja la kwanza na daraja la pili kwa asilimia 74.9. Aidha, tahasusi za sayansi na ualimu watahiniwa wengi wamepata ufaulu wa daraja la tatu ambao ni sawa na asilimia 64. Hapa niweke vizuri, pamoja na tahasusi za lugha, sanaa, biashara na uchumi kuwa na ufaulu wa zaidi ya asilimia 90 kwa daraja la kwanza na daraja la pili, kwa kuzingatia idadi ya watahiniwa, takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya watahiniwa waliopata daraja la kwanza na la pili ipo katika tahasusi za sayansi, ikifuatiwa na tahasusi za sanaa, ambapo tahasusi za sayansi zina watahiniwa 28,236 na tahasusi za sanaa zina watahiniwa 24,890. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi za sayansi pekee, kwa tahasusi zenye watahiniwa wengi za sayansi kama PCM, PCB, CBG, PGM na nyinginezo, tahasusi ya PCM yenye masomo ya physics, chemistry na mathematics ina ufaulu mzuri zaidi, ambapo asilimia 45 wamepata daraja la kwanza, ikifuatiwa na tahasusi za PCB na PGM zenye asilimia 35 na 34 mtawalia. Kuhusu ufaulu kwa tahasusi za lugha, tahasusi ya History, Kiswahili na English Language yani HKL ina idadi ya watahiniwa 16,296, ambayo ni idadi kubwa ya watahiniwa waliohitimu kidato cha sita kuliko tahasusi nyingine za lugha. Pamoja na kuwa na idadi kubwa ya watahiniwa, tahasusi hii ya HKL ndiyo tahasusi ya lugha yenye ufaulu mzuri zaidi, ambapo watahiniwa 6747 sawa na asilimia 41.4 wamepata daraja la kwanza. Kuhusu ufaulu wa tahasusi za biashara na uchumi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi za Economics, Commerce na Accountants yani ECA ina ufaulu mzuri zaidi, ambapo watahiniwa 1017 sawa na asilimia 66 wamepata daraja la kwanza ikilinganishwa na tahasusi za History, Geography, Economics HGE ambayo ufaulu wake kwa daraja la kwanza ni asilimia 54 na Economics, Geography na Advanced Mathematics yani EGM ambayo ufaulu wake kwa daraja la kwanza ni asilimia 49. Hata hivyo, HGE ina watahiniwa wengi zaidi kwa zaidi ya mara tatu na ECA, na EGM watahiniwa wengi zaidi ya mara mbili ya walio kwenye tahasusi ya ECA, ambayo kwa HGE watahiniwa 3297 na EGM ni watahiniwa 2432. Kwa hiyo kiasilimia imezidiwa na tahasusi ya ECA, na kwa idadi ya watahiniwa HGE na EGM ziko juu zaidi. Ufaulu kwa tahasusi za sanaa, tahasusi ya History, Geography na Kiswahili yani HGK ina ufaulu mzuri zaidi, ambapo watahiniwa 6988 sawa na asilimia 59 wamepata daraja la kwanza ikilinganishwa na tahasusi za History, Geography na English Language HGL yenye watahiniwa 4881 sawa na asilimia 33 ndio waliopata daraja la kwanza. Ufaulu kwa tahasusi za sayansi na ualimu kwa ujumla, tahasusi za sayansi na ualimu zina watahiniwa wengi waliopata ufaulu wa daraja la tatu, ambapo watahiniwa waliopata ufaulu wa daraja la tatu ni kati ya asilimia 70 hadi 80, na katika tahasusi za hiyo ni katika tahasusi za Chemistry, Biology Education CBE, Physics, Advanced Mathematics Education PME na kadhalika. Kuhusu ufaulu wa shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule zote zilizofanya mtihani huu, shule 643 kati ya shule 876 sawa na asilimia 73.4 zimepata wastani wa daraja la C. Maana yake zina wastani wa GPA kati ya 2 mpaka 2.9 na GPA kwa somo kati ya 2.5 mpaka 3.499.
ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu, ambapo kiumahiri ufaulu katika daraja C tunasema ni ufaulu mzuri. Shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C zimeongezeka kwa asilimia 6 kutoka idadi ya shule 622 mwaka jana na mwaka huu shule 709, ongezeko la shule 87 sawa na asilimia 6. Kwa kifupi, mwaka huu 2023 hakuna shule hata moja yenye wastani wa daraja la S au F. Kuhusu ufaulu wa watahiniwa kimasomo, takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa watahiniwa wamefaulu vizuri katika masomo mengi kwa kuwa na ufaulu kati ya asilimia 97.74 na 100, isipokuwa somo la Basic Applied Mathematics BAM ambalo lina ufaulu wa asilimia 68.5. Hata hivyo, katika somo la BAM ufaulu umeongezeka mwaka huu kwa asilimia 10 zaidi, kwani umeendelea kuimarika kutoka asilimia 58.6 mwaka jana na mwaka huu ni 68.5. Kwa hivyo ni somo lina ufaulu wa chini, lakini ndio somo lililoimarika zaidi kuliko masomo mengine. Masomo ya economics na Kiswahili yana ubora wa ufaulu wa asilimia 84 na 91 kwa watahiniwa wake wengi kupata ufaulu kati ya daraja la A mpaka C na alama 60 mpaka 100. Masomo ya History, Geography, English Language, Biology, Agriculture, Commerce na Accountants yana ubora wa ufaulu kati ya asilimia 81 hadi 97 kwa watahiniwa wake wengi kupata ufaulu kati ya daraja A hadi D sawa na alama 50 hadi 100. Masomo ya General Studies, Physics, Chemistry, Advanced Mathematics na Education yana ubora wa ufaulu kati ya asilimia 93.29 hadi 95.97 kwa watahiniwa wake wengi kupata ufaulu kati ya daraja A hadi E sawa na alama 40 hadi 100. Somo la Advanced Mathematics ndio somo lililoongoza kwa kuwa na asilimia kubwa zaidi, yani asilimia 9 ya watahiniwa waliopata daraja la A, likifuatiwa na somo la Physics ambalo lilipata asilimia 3.9. Takwimu zinaonyesha kuwa katika matokeo haya kuna jumla ya A 4579 kwa masomo yote, ambapo kati ya hizo A 1243 sawa na asilimia 27 ni za somo la Advanced Mathematics. Hivyo somo la Advanced Mathematics ndio somo lenye watahiniwa wengi waliopata ufaulu wa daraja A kuliko watahiniwa wa masomo mengine. Mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 6193 sawa na asilimia 99.7 ya watahiniwa wote wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 3137 sawa na asilimia 50 wamepata ufaulu wa daraja la pili, yani credit, na watahiniwa 3008 sawa na asilimia 48 wamepata ufaulu wa daraja la tatu, yani pass. Kuhusu matokeo ya mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari DSEE, jumla ya watahiniwa 1769 sawa na asilimia 94.6 ya watahiniwa wote wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa wengi kwa idadi 1699 sawa na asilimia 90 wamefaulu kwa daraja la tatu pass, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, katika mtihani huu hakuna mtahiniwa hata mmoja aliyepata ufaulu wa daraja la kwanza, yani distinction. Matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 169 wakiwemo 153 wa mtihani wa kidato cha 6, 8 wa ualimu daraja A na 8 wa mtihani wa stashahada ya ualimu sekondari ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 11, 8 wa shule na 3 wa kujitegemea wa mtihani wa kidato cha 6 ambao walibainika kufanya udanganyifu. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5(2) Kipengele I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 32B cha kanuni za mitihani 2016. Pongezi za baraza. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri, manispaa na majiji, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahihishaji wote wa mitihani ya kidato cha sita na ualimu kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya katika kutekeleza jukumu hili la uendeshaji wa mitihani. Aidha, baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hii. Matokeo haya yatapatikana leo kupitia tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania na tovuti nyinginezo za wadau. Asanteni sana kwa kunisikiliza.